Hatimaye watu kadhaa wameuawa kwa kupigwa risasi kwenye jumba la mikutano ya Jehovah Witness katika jiji la Hamburg kaskazini mwa Ujerumani. Polisi wanasema kuwa mtu aliyepiga risasi alikuwa pekee na anadhaniwa amekufa. Haijabainika iwapo mshambuliaji huyo ni miongoni mwa vifo 6 au 7 vilivyoripotiwa na vyombo vya habari vya nchi ya Ujerumani. Bado hakuna taarifa za kuaminika juu ya nia yake. Polisi wamesema watu kadhaa pia wamejeruhiwa katika ufyatuaji wa risasi kwenye mtaa wa Dogben katika wilaya ya Gross-Rosen ya jiji hilo. Polisi wamesema watampata mtu aliyekufa katika eneo la tukio ambaye wanaamini kuwa huenda alikuwa mhusika wa uchunguzi bado unaendelea. Ni taarifa kutoka huko nchini Ujerumani. Watu kadhaa wameuawa kwa kupigwa risasi kwenye jumba la mikutano la Jehovah Witness katika jiji la Hamburg kaskazini mwa nchi ya Ujerumani. Na naibu waziri ofisi ya Rais TAMISEMI Daktari Festo Dugange ameipongeza halmashauri ya wilaya ya Arusha kwa ubunifu wa kujenga majengo ya shule kwa kutumia michoro ya ghorofa katika shule ya sekondari mpya ya Kiutu. Na shirika lisilo la kiserikali la MDH kupitia ufadhili wa CDC Tanzania lilishirikiana na uongozi wa mkoa wa Geita kutoa huduma mbalimbali ikiwemo huduma ya afya kwa ajili ya kuzuia maambukizi ya VVU, huduma za upatikanaji wa VVU na huduma za uunganishwaji kwenye huduma za kliniki ya tiba na matunzo kwa wale waliogundulika kuwa na maambukizi ya VVU. Na miongoni mwa makundi yanayofikia ni wanawake rika balehe miaka 15 mpaka 24. Kwa kuwa hawa wako kwenye hatari zaidi ya kupata maambukizi ya VVU. Mkoa wa Geita robo mwaka ya mwezi Oktoba Disemba 2022, MDH kwa kushirikiana na halmashauri za wilaya ya Geita iliwafikia wanawake rika la balehe 7950 na kuwapa elimu kuhusu maambukizi. Kati ya 825 walipimwa maambukizi na 77 waligundulika kuwa na maambukizi. Kuanzishwa dawa ARV na 226 walipata dawa kinga na kuzuia kupata maambukizi ya VVU. Ni taarifa kutoka huko Geita. Shirika lisilo la kiserikali MDH kupitia ufadhili wa CDC Tanzania inashirikiana na uongozi wa mkoa wa Geita kutoa huduma mbalimbali ikiwemo huduma za afya kwa ajili ya kuzuia maambukizi ya VVU, huduma ya upimaji VVU na huduma ya uunganishwaji kwenye huduma za kliniki ya tiba na matunzo kwa wale waliogundulika kuwa na maambukizi ya VVU. Na miongoni mwa makundi yaliyofikiwa ni wanawake rika balehe ya miaka 15 mpaka 24 kwa kuwa wako kwenye hatari zaidi ya kupata maambukizi ya VVU. Na askari wa jeshi la polisi kutoka chuo cha taaluma polisi jijini Dar es Salaam DPA wamewafariji mahabusu wafungwa na kuongea nao na kuwapa vitu mbalimbali katika gereza la Segerea, lengo likiwa ni kutambua kundi hilo muhimu katika taifa. Akiongeza, mwandishi habari alisema mwenyekiti wa mtandao wa polisi wanawake kutoka chuo taaluma polisi jijini Dar es Salaam, mrakibu mwandamizi wa polisi SSP Anita Samuel alisema wanatambua umuhimu wa kundi hilo katika jamii. Na serikali imejipanga vyema kusimamia na kuendeleza michezo sita ya kipaumbele ya kimkakati ikiwemo mpira wa kikapu ili kuleta tija katika sekta ya michezo hapa nchini. Katibu Mkuu Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo Saidi Yakubu amesema hayo jijini Dodoma katika kikao chake na Rais wa Shirikisho la Mpira Kikapu nchini Michael Kedebe alipofika kujitambulisha kwa katibu mkuu huyo huko Dodoma. Nguvu yetu kwa sasa tunaelekeza kwenye miundombinu ya michezo, maeneo mazoezi ya kupumzikia katika mikoa ya Dar es Salaam na Dodoma. Karabati uwanja Benjamin William Mkapa pamoja na Sport Arena jijini Dar es Salaam itakayokuwa na uwezo wa kuingiza watu 15,000 na Dodoma itakayokuwa na uwezo wa kuingiza watu 16,000. Michezo hii ya kipaumbele ni ya mpira wa miguu, netball, mpira wa kikapu, riadha, ngumi na michezo ya kuogelea. Kwa upande wake, rais wa shirikisho la mpira wa kikapu nchini Michael Madebe amesema shirikisho hilo linaratibu mashindano ligi ya michezo huo kwa mikoa yote nchini na hatimaye kuwa na mabingwa wa kitaifa kwa michezo hiyo. Ni taarifa kutoka huko jijini Dodoma. Hatimaye serikali imejipanga vyema kusimamia kuendeleza michezo sita kipaumbele ya kimkakati ikiwemo mpira wa kikapu ili kuleta tija katika sekta ya michezo hapa nchini. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa ufuatilia, uweza kubonyeza.
Huwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.